Hawachezei kila mara. Kuna mara akishasema tu ni mtoto ambarikiwa, anasema huyo huyo mwacheni atatulipua. Hii ni kwa sababu nawaongelea watu wangu, na ukiwagusa vibaya mimi na wewe. Na wenyewe wanasema ukinigusa mimi, wao na wewe. Kwa hiyo ujue
Hapo mtanywa maji.
Ni kweli mnawachezea kama mnavyonichezea, lakini kuna mara mkigusa mabaya pa huwa nawatandika kweli kweli. Kuna kijana mmoja wangu yuko hapo wa Njombe, anapita pembeni tu ya uwanja wa ndege, pembeni ya uwanja wa ndege, wakaenda wakamkamata, umepita katikati hapa hapa ruhusiwi, faini 50,000. Faini 50,000. Huku huku na huku, huku huku na huku, huku huku na huku, hamna. Kapiga simu kwao, nikampigia mtu wao mmoja, akawapigia hawajasikia. Nikampigia mtu mwingine hawajasikia. Nikamwambia naomba huyu aliyekushikilia na juu na bosi wake anipe jina lake, ataje jina lake muda huu, niruke hewani.
Sasa hivi natoa clip. Tolea clip.
Ataje jina lake muda huu, niruke hewani, apigwe asambaratishwe. Amen. Wako hapa Mbeya, wako wanaovishia vishia pikipiki. Pikipiki umetoka nayo nyumbani, umefika tu nayo mjini, wameshakamata. Hujalipa ushuru. Jamani, ushuru ni parking. Muda wa kazi toka asubuhi mpaka saa 9, saa 10. Sijaingia stendi, nimetoka nyumbani. Hapa sijapaki. Pikipiki natembea, mumenisimamisha. Ushuru natakiwa unalipa mwaka mzima. Ushuru wa nini?
Wa nini?
Si ni parking? Eh? Si ni wa parking?
Kwamba kuna
Mimi pikipiki mbovu, nilipe ushuru. Pikipiki iko nyumbani, nilipe ushuru. Tunakamata. Utalipa ushuru 50,000, utalipa faini 200,000 na hela ya kulala kila siku pikipiki 10,000.
Kwamba kuna mlinzi analinda.
Mimi nakwambia haulipi hata shilingi 10. Na hii pikipiki itatoka hapa. Sababu hizo sheria hata kama imetunga mizimu.
Kweli kabisa ni mashetani.
Nayo mizimu itajishtukia. Hiyo ndio serikali yenu. Na hayo ndio wanayoendesha mpaka muda huu ninaoongea. Wanaendesha, wana viringi. Kikitoka kijiwe hiki kinacho walioshinda kandarasi ya kukusanya ushuru, kila kikandarasi kinachoingia lazima kianze na UONEVU wa aina hiyo. Mara nyingi mimi ndio ninayekisambaratisha. Wakigusa mtu wangu tu, nikisogea, wanajua polisi hawezi kunisikiliza, mkuu wa wilaya hawezi kunisikiliza, mkuu wa mkoa hawezi kunisikiliza, lakini Mungu na wanadamu nikishaongea hewani ananisikiliza. Hapa katikati kilizuka kitabia cha kwamba kama haupo wanaweka kwa ushuru kwenye wewe. Akija mweu yoyote ametoa, au wewe haukuona, umefika unaendesha gari kameondoka, inazaliana, inazaliana, penalty inajipiga, penalty inajidago. Unakuta tu mwisho wa siku umesimamisha gari, wameipiga minyororo.
Ulipewa, uliambiwa ulipe ushuru, hukulipa. Alinipa mkononi, nilikataa. Aliyenipa alinipa mkononi, nilikataa. Hapana, kwa mujibu wa sheria na taratibu imetunga mizimu.
Mizimu ya mababu.
Hayo ndio ukiongea unapambana na mamlaka, ni mashetani nyinyi. Mtu kama mimi mungeniona kuwa ni mwema, mtu anayeweza kufichua UONEVU wanaoonea watu, mungemwona kuwa ni mwema nyinyi. Kwa vyovyote vile itakuwa mamlaka za giza. Mtu anayejaribu kufanya mema, mungemsapoti, mungemwona kuwa mwema. Kama kisha kwenye hayo mempeleka Mbarikiwa mahakamani, mefanya fanya hakufanya, nasema tunamtuliza sasa, tunamtuliza sasa. Hajatulia sasa, hajatulia. Na mimi nawahakikishia sitakuja kutulia mpaka na kufa. Isaya 58 mstari wa kwanza sema, piga kelele kama tarumbeta, usiache. Paza, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta.